Ijulikane, ijulikane, ewe Mungu umerudi tena.
Mtumishi wa Mungu Mfalme Zumaridi.
Bwana asifiwe, ndugu mtazamaji wa Star TV. Nina kila sababu ya kumshukuru Mungu tena kwa siku njema ya leo. Ni siku takatifu kabisa ambayo tunakuletea ushuhuda mkubwa sana ambao Mungu ameutenda akiwa ndani ya Mfalme Zumaridi, mamlaka Bwana Mungu ndani yake. Tuna mtumishi wa Mungu mahali hapa ambaye aliyekuwa mganga wa kienyeji, kamtumikia kwa miaka mingi sana shetani kwa kupitia uganga. Amepoteza roho za Mungu nyingi sana kupitia uganga wake. Kwa hiyo tuko naye mahali hapa, Mungu aliyekaa ndani ya kifo cha Mfalme Zumaridi amemkomboa mtumishi wa Mungu. Atatuelezea habari ya uganga, ameanza uganga mwaka gani, ametibu kuanzia mwaka gani mpaka mwaka gani amekombolewa na Mungu ndani ya Mfalme Zumaridi. Pia anatueleza katika uganga wake amepitia changamoto gani, maana kuna watu wengi ambao waliokuwa wanakwenda kuaguliwa mpaka hata wachungaji wameenda kuaguliwa kwake kutaka dawa za mvuto, amewapiga chale. Kwa hiyo tuko mahali hapa kwa ya kumsikiliza mtumishi wa Baba. Kwa hiyo nakusihi uendelee kutufuatilia katika Star TV, katika ZumaridiNews TV, tufuatilie ili upate kuelewa hakika Mungu aliyekaa ndani ya Zumaridi ni Mungu ambaye amekuja kuokoa. Anaokoa hata waganga. Kama mganga ameokolewa, wewe mwenzako unasubiri nini? Kama mganga ameleta vifaa vyake, ameleta matunguli yake na amegundua kwamba ndani ya Zumaridi kuna Mungu. Kwa hata wewe ndugu mtazamaji, kama uko mganga, hata kama usipokuwa mganga, kama mganga amerudisha matunguli, hata wewe pia ndugu mtazamaji unaweza ukaokolewa ukamfuata Mungu. Anasema nini ndani ya mtumishi wake Mfalme Zumaridi? Pia tupo na watumishi wa Mungu mahali hapa nyuma yangu, tupo na watumishi wa Mungu ambao ni mitume ambao Mungu amewainua kupitia Mfalme Zumaridi, amewapatia neema na karama ya utabiri ya kuweza kutabiri mambo ambayo yako sirini ambayo mwanadamu hawezi akayatambua. Mungu aliyeweka makao ndani ya Mfalme Zumaridi anayafunua na kuyaweka wazi, kuyaweka bayana na kuwapa wanadamu msaada katika maisha yao. Basi nitakwenda kumkaribisha mtumishi wa Mungu aeleze jinsi alivyopata uganga wake na mpaka amekuja kuutua uganga wake, atujuze. Nigeukie mtumishi wa Mungu, ninakukaribisha sana, hebu ijuze dunia kwa habari ya uganga uliokuwa nao na kwa nini umeuacha uganga. Je, uliona labda hauna faida au uligundua kwamba mwisho wa siku utateketea kwenye ziwa la moto mapema ukakimbia kwa Mungu wa Zumaridi ili upate kusamehewa dhambi zako?
Naitwa Agnes Magereja. Nimezaliwa Mwanza, Kisesa, kwa jina maarufu ambalo ninafahamika hata kule mitaani kwetu nilikokulia ni Jenja Magereja. Hilo ni jina la ukoo ambalo nilizaliwa nikalisishwa hilo jina. Ninapenda kuelezea haya niliyoyapata na yaliyonipata tangia mwanzo wa maisha yangu. Kwa kweli mimi kadiri kuzaliwa kwetu tumezaliwa katika familia ya uganga. Upande wa baba yangu mzazi ni babu yangu mimi alikuwa ni mganga ambaye ndio baba yake na baba yangu. Upande wa mama yangu mzazi ambaye ni baba yake na mama yangu mzazi alikuwa ni mganga. Nawaomba msikilize kwa makini na muelewe hiki ninachokieleza. Kuna wengine ambao wanahitaji kuacha uganga, ila mbinu kadri shetani alivyomkaba mwanadamu na kumshikilia, amekosa mbinu za kwamba nifanyeje. Anajitahidi sana kutafuta mbinu za kumwacha shetani, ila hana zile mbinu. Na hata mimi nilitamani kumwacha shetani, ila sikuwa na mbinu yoyote ile ya kuweza kumwacha shetani, maana amenisumbua ingali bado niko mtoto mdogo, bado niko nasoma. Nimesoma kwa shida sana, mara naanguka shuleni, sikujua kwamba ni nini. Basi nimeendelea hivyo hivyo, hatimaye nikakuwa nikaolewa kwenye ndoa, na kwenyewe ni shida. Kumbe ni huyo huyo shetani alikuwa ananinyemelea. Naishi kwenye ndoa shida, baada ya miaka mingapi naachika hivyo hivyo, unaona. Basi imefika sehemu sasa, kwa kukosa msaada, nilikuwa sitaki kuagua, na huo uganga ulinianza kunitokea bado niko mtoto mdogo. Sasa kadiri kwa kujijua kwangu, nafsi yangu ilikuwa haitaki, nazidi kujikaza kinamna fulani, sikuweza kupata msaada. Ndio nikaamua kwamba labda nikienda kanisani niende nikaokoke, hapo hiyo mizimu itafanyeje, itaniachilia. Lakini kadri nilipokuwa naenda kanisani, ukitoka kule kanisani, yani ndio inakuwa vita kabisa, yani vita, unaona. Sasa unapoanza kuhangaika, watu wanaanza kukuambia kwamba wewe unahangaika, Mungu na shetani ni wapi na wapi? Unahangaika wewe, unahangaika wewe, kama ni shetani mtumikie tu. Basi nimejaribu kujikaza, nimejikaza, lakini ile hali kazidi kufanyeje? Hatimaye ule mji ulivurukika na kuachika kabisa. Nikarudi nyumbani. Niliporudi nyumbani nikaeleza, sawa baba kwa ameyaelewa, lakini akasema kwamba haya mambo sawa yapo, Mimi sina cha kuweza kukusaidia, unaona. Labda uende kabisa, kuna kaka yangu mwingine ambaye alikuwa ni mganga, ukaishi huko, huyo ndo atakusaidia, ila mimi sina cha kukusaidia. Basi katika sehemu sasa nikaamua kabisa kuinuka kutoka nyumbani, nikaenda kabisa kwa mganga. Sasa nikaenda kukaa kwa mganga, na ile sehemu nilipoenda kukaa kwa yule mganga, nilienda sehemu ya nani, Nyabutembo Biharamulo. Nilipoenda huyo mganga aliponiangalia akaniambia kwamba we mama ushasumbuka sana na mambo ya mizimu, lakini sasa hapa hakuna njia ya kukwepa, unatakiwa tu nyoke moja kwa moja umtumikie nani? Umtumikie shetani. Maana hii mizimu sio kwamba ni mizimu inakutafuta iko juu juu, ni mizimu ambayo imo katika damu. Nyinyi kwenu wote ni waganga. Hata nikiangalia kwenye familia huku nyuma ambazo ni familia za wakubwa wako, kwa baba yako na mama yako, wote ni waganga. Hasa utakwepea wapi? Hasa alipoanza kunieleza hayo yote, nikaanza kutafakari kujiuliza kwamba mimi kama ni kanisani nilishagaenda na nilikaa ndani ya mwaka mzima nikimlilia Mungu ili niepukane na haya mambo, lakini mambo ya uganga yaliendelea kunivagana, yaliendelea kunisumbua. Basi hapa sina ujanja. Kwa kweli niliendelea kufanyaje? Niliendelea kutumika kwa huyo mganga. Basi akaendelea kuniimarishia hayo mambo yangu ya uganga. Nilikaa pale kwa Muhangwa mwaka mmoja, wa pili akafanyeje? Akaniruhusu. Na hapo hapo kwa Muhangwa, unaona kuna baadhi ya watu wengine ambao walikuwa wanakuja aidha sana sana usiku, wanafikia ndani, anakuita Mama Grace njoo, unaona anakuambiaje? Unaona mule kuna watu wameingia, nenda humo ndani ukawahudumia hao watu. Hao watu ni wachungaji, hawataki kutoka nje, unaona. Sana sana kwa wanakuja ni usiku, unaona wanakuja hiyo usiku, unawarekebishia mambo yao. Kesho yake sasa wanaweza wakawaijia hata kesho yake usiku tena, mnaenda mpaka kwenye mji yao kwamba nenda ukawachanje, unatakiwa uchanje hivi na hivi hivi, ndio anakuelekeza. Nilikuwa na wachanja kuanzia humu hivi, humu hivi, unaona anakuambia kwamba nenda ukachanje kaputula. Kwa tumeshajua akikwambia kaputula unajiongeza, unamchanja kuanzia hapa hivi, humu hivi unamchanja. Wakati mwingine anaweza akaja, huwezi kumchanja mwili mzima. Unamchanja huku hivi chale mbili na huku mbili na mgongoni mbili na hapa hivi kifuani hapa mbili, unaona? Basi na humu hivi. Mikononi hamna, kwenye mikono hamna. Basi nimeendelea kutumika hapo kwa Muhangwa, nikiendelea kuona hayo matunda wanapokuja hao watu na wachanja, unaona. Inafika sehemu ukimaliza hilo zoezi, unakaa na babu Buhemba wako, unaanza kumuuliza kwamba lakini hao watu mbona wamekuja? Mbona tumewachanja tofauti na wengine? Anaanza kukueleza kiundani sasa kwamba unajua haya mambo, unaona, ndio maana hata wewe kile kipindi ulikuja hapo ukaniambia kwamba ulijaribu uliokoka, lakini ulipookoka hukuweza kupata msaada, unaona? Hukuweza kupata msaada. Maana ya kutopata msaada ndio hivi, unaona? Kwa hiyo hata usingemtumikia shetani, kutumikia mizimu yako, ungesumbuka mno. Maana ndani ya wachungaji walio wengi hakuna msaada wa kwamba unaenda kumuomba Mungu ili kusudi akutolee shida zako, unaona? Ukienda kwa mchungaji kwamba akakusaidie, yeye mchungaji unaenda kwamba akakusaidie, wewe mwenyewe una mizimu na mganga na huyu mchungaji naye anakuja kwangu mimi mwenye mzimu, ninamchanja hizo nini, hizo chale, unaona? Basi akaanza kunieleza kwamba maana ya haya mambo yako hivi. Mchungaji atakapokuja hapa, mimi nikianza kumwagua sasa, kumwangalizia ratiba zake anazozitaka, unaona? Cha kwanza mimi nitaita mizimu yangu mimi kama mimi. Moja kwa moja nikiita ile mizimu yangu katika ulimwengu wa roho, atakapokuwa amekaa pale, nikiita mizimu yangu katika ulimwengu wa roho inakuja kumzunguka ile mizimu. Inamzunguka yule mtu. Itakapomzunguka yule mtu, moja kwa moja nimeshamuungamanisha mimi mizimu yangu mimi na ya kwake. Ndio maana mtu anaweza kumkuta kwamba hana mizimu labda ya kichawi ya nini, hana labda wewe mganga unayemtibu huyo mtu una mizimu ya kichawi, ya kizinzi, yani ya tabaka tofauti tofauti. Basi kupitia hapo ndio maana unaweza kukuta mtu yale mambo yanamvagaa, unaona? Maana haya mambo yako katika ulimwengu wa roho, na huyu mtu naye amekuja ana mizimu yake ambayo ni katika ulimwengu wa roho. Sasa hawa watu ambao ni mizimu, yeye ana mizimu yake na mimi na mizimu yangu mganga, inaungana pale moja kwa moja, inakuwa kitu kimoja katika ulimwengu wa roho, wanaanza kuwasiliana. Na ndio maana mpaka sasa mnapoenda kwamba kusaidiwa kwa wachungaji, unamkuta mchungaji ana haya mambo, unaona? Basi kulingana na yale niliyokuwa nayaona, jinsi tulivyokuwa tunawachanja wachungaji, mwingine anakuja unamchanja hadi chale za humu hivi, chale za humu hivi, ili kusudi hata kama yuko kanisani akifanya hivi mkono hivi, yani wote waumini wote wanafanyeje? Wanaanguka, wanachanganyikiwa nini? Kuna dawa ambazo tulikuwa tunawachanja humu, na hizi dawa nikimchanja humu ninaziagiza, unaona? Ninatoa maneno kulingana na hizo dawa ambazo nimemchanja. Basi kupitia hayo mambo yote nimekaa muda mrefu sana, nimekaa ndani ya mwaka mmoja niko kwa Babu Hemba. Ilipofika sasa ule mwaka wa pili sasa, Babu Hemba akafanyeje? Akaniambia kwamba wewe mama unatakiwa ufanyeje, utoke hapa uende ukajitegemee, maana ninavyoona mizimu yako inafika sehemu inafanyeje, yani hii mizimu yako yani inafika sehemu usiku mimi nikilala inakuja kunieleza kwamba wao walikuwa hawaendi kufanyeje, hawaendi kutafuta uganga, wao walikuwa wanajitegemea. Kwa hiyo unatakiwa ufanyeje? Unatakiwa na wewe ufanye ukajitegemee. Basi kama ni mambo mengine ambayo bado hayajaisha, nitakuja nikutengenezee huko. Nilikuja sehemu ya Geita, kuna sehemu inaitwa Senga, maeneo ya Kakubilo, kufika kwenye viwanja ambapo hakuna hata nyumba, yani ni eneo tu ambalo nilifika tu najirundika hapo hapo. Ilikuwa ni wakati wa usiku, nikakaa pale, sina hili wala lile. Unaona? Basi ilikuwa asubuhi yake watu wakawa wanakuja wananiangalia wananishangaa kwa na hapo kuna nini? Hapo kuna nini? Watu wanasema hapo si kuna mganga, huyo ni mganga, huyo ni mganga. Unaona? Hasa wao kuna tungoma ambacho watu tunapiga sisi waganga. Unaona? Kipindi hicho nilikuwa mganga, tulikuwa tunapiga hapo kangoma. Ukipiga kangoma ndio kakutambulisha sasa. Na ile mizimu sasa, zile roho zinainuka kujua kwamba mtu wetu ameenda pale. Unaona? Kale kangoma ukikapiga kale kangoma, ile mizimu yote inasisimuka, inainuka kuona kwamba tunaitwa. Niendelea kuishi pale. Kwa kweli nilipofika pale, kwa kweli watu walikuwa walikuja wengi sana, unaona. Sasa kadri wanapokuja wale watu unawahudumia, mwingine anakuja ni mgonjwa ambaye yani ni mgonjwa kabisa, ukimwangalia unashindwa kabisa kujua kwamba sasa huyu mtu mimi nitamsaidieje? Yani tumbo limeshavimba, ni mtu ambaye yani anapumua kwa shida, unaona. Akianza kukueleza mambo yake, yani inakuchanganya kabisa kwamba sasa huyu mtu mimi nimsaidieje sasa, unaona. Basi kwa kweli mimi, ndugu wasikilizaji, mimi nilichokuwa nakifanya pale, nilikuwa napiga magoti, naanza kumlilia Mungu. Naanza kumlilia Mungu. Mimi nimelia sana kwa kweli, huyu mtu kwa kujua kwamba mimi huyu mtu siwezi nikamsaidia, nitamsaidiaje sasa huu ugonjwa? Anapoanza kukuambia mama, yani mimi mama nilipofika hapa kwako nikajua kabisa kwamba mama wewe utanisaidia, mama nisaidie tu, nisaidie mama, maana hapa nilishahangaika sana, nilishafika Loliondo, kikombe cha babu nilishakunywa, lakini mama hakuna msaada, nione jinsi nilivyo. Unaona? Sasa ukimwangalia yule mtu jinsi alivyo, yani kwa kweli nilikuwa nasumbuka sana ndani ya roho yangu. Hatimaye nilikuwa nalia kabisa, nilikuwa nalia, unalia kabisa unapomwangalia mtu jinsi anavyoteseka. Pamoja na kwamba nilikuwa najua mimi ni mganga, ila unaanza kulia maana mambo mengine hauyajui kwamba huyu mtu nimfanyieje, nimsaidieje huyu mtu. Unaona? Basi nimeendelea hivyo hivyo, unaona, yani mtu inafika sehemu yani unashindwa kwamba ufanyeje, yani unapoanza kumlilia Mungu, unaona? Unaanza kumlilia Mungu. Yani hata kama ni wakati wa kwamba nataka kuondoka sasa, utakapoingia ndani, hata dawa zilizomo mle ndani ambazo ulishaziandaa kwa ajili ya huduma, ukifika mle ndani unashindwa kwamba nimpe dawa gani, unaona? Inabidi urudi. Ukirudi pale nje, unaona? Unaweza ukatoka hata unaenda unachuma tu miti yoyote ile, yani hata yale ambayo hata yale ambayo hayako kwenye ufahamu wangu, unachuma tu unafanyaje, unampa kwamba nenda ukatumia hizi dawa, Mungu yupo atakusaidia, unaona? Maana wewe haukutaka uwe hivi. Haukutaka uwe hivi, ila sasa wale waliokufanyia Mungu anawaona, Mungu atakusaidia tu, nenda ukafanyeje, ukatumia hizi dawa. Unampa yule mtu anaenda. Lakini cha kushangaa atakapoenda yule mtu ndani ya siku mbili tatu anakuletea jibu la kwamba mama asante. Asante mama, nilikuwa silali. Hasivi afadhali mama kabisa, ni afadhali. Sasa mimi nabaki kujiuliza kwamba afadhali basi huyu mtu sasa, kwanza hata zile dawa nilimpa tu dawa ambazo hata hazikuwemo kwenye ufahamu, lakini anasema ni afadhali. Basi moja kwa moja hapo nafanyeje? Narudisha sifa kwa Mungu. Mungu Baba asante. Asante Baba Mungu, mtu huyu amefunguliwa. Mimi Baba sina uwezo wa kumsaidia, msaidie. Nimekaa ndani ya kujitegemea kwangu, nimekaa ndani ya mwaka mmoja, unaona. Mwaka wa pili sasa nipo hapo hapo kwenye hiyo kazi. Nipo kwangu nimeshajitegemea, unaona. Basi nikaanza kuona sasa mambo yakaanza kunitokea pale, wachungaji wanakuja. Anakuambia kabisa kwamba mimi ni mtu wa Mungu, mimi ni mtumishi wa Mungu. Lakini unapojua mama hapa haya mambo ya hapa duniani, basi inabidi mambo mengine unajisaidia saidia kupitia kama nyinyi, maana hata nyinyi ni watu wa Mungu. Kwa hiyo nimekuja kufanyeje? Nimekuja unisaidie, unaona? Nataka tu nikuchukue ukanifanyie ka mazingaombwe kidogo kwenye nini?
Kwenye kanisa langu, unaona. Hasa atakapokuambia mazingaombwe, moja kwa moja unajiongeza kwamba huyu anataka kwenda kufanyeje? Kwenda kuzindikiwa kanisa lake. Unamuuliza kiundani sasa. Utakapomuuliza anakuambia sasa, mama, ndivyo ilivyo. Yaani haya mambo unavyoona ndivyo yalivyo. Maana hii dunia yetu mama, tunahitaji tu mkono ufike wapi? Mkono ufike kinywani. Basi atakapokuambia hivyo utamueleza kiasi utakachomueleza kwamba basi kama mambo ni ndio hivyo, hamna shida, toa kiasi fulani. Wakati mwingine anakuwa nacho, wakati mwingine hana, unaona. Lakini kulingana na kwamba ulishajitoa kusaidia shida za wanadamu, anayekuletea shida inabidi umsaidie. Wakati mwingine unaenda kwenda kumsaidia kwamba mimi nitaenda nitakusaidia mambo yako, utakapofanikisha utafanyeje? Utaniletea. Kwa kweli mimi nilishawahi kwenda kanisa moja ambalo ni sehemu ya, kuna sehemu inaitwa Mbindi, sehemu za Biharamulo, Kabindi. Nishafika kwenye hilo kanisa, unaona. Nikafanyeje? Nikatengeneza kweli yale mambo niliyatengeneza kweli, na mchungaji nilimchanja katikati ya mlango wake wa kanisa lake, unaona. Na wakati nilipokuwa na mchanja yule mchungaji, nilimchanja ametega mgongo kule hivi kule nje, ameangalia wapi? Ameangalia ndani ya kanisa. Tulipomaliza hivyo nikamfungia kitu fulani ambacho kuna kitu fulani kwa sisi waganga tulikuwa tunaita nani? Ngogo. Yaani ile ngogo ndo ile nani sasa, ndo ni kile kiini sasa cha ile kazi yake, unaona. Nilimfungia kwenye mlango wake, nikamrekebishia masuala yake, unaona.
Hizo dawa nilizokuwa na wachanja wachungaji kwenye mikono hivi, kwenye vidole humu nilizokuwa na wachanja, baadaye nilivyokuwa namaliza kumchanja, nikimaliza kumchanja sasa nafanyeje? Hapo nimemkalisha na mchanja, nikimaliza kumchanja namsimamisha sasa kwenye mlango wa kanisa lake. Maana mlango, yani mlango kila kuchwapo leo mlango ni kila siku waga unaingiza na kutoa, unaona. Maana ya kumkalisha kwenye mlango ni maana ya kwamba ni maana ya kuingiza. Maana mlango kila siku waga unaingiza, hata kama ni wewe umelala ndani nyumba, umelala kwako nyumbani kwako, kukicha ile asubuhi lazima utokeze kwenye mlango na utarudia kwenye huo huo mlango wako, unaona. Basi ndio maana ya kumkalisha hapo kwenye mlango. Basi nilipokuwa namaliza kumchanja hivyo mchungaji, nikimaliza kumchanja mchungaji kwenye mlango wa kanisa lake, ninamuinua sasa. Nikimuinua sasa, ninamnyanyua mikono yake, ninamshika mikono yake, ninamnyanyua mikono yake yote, naifanyeje? Nainyanyua kwa hivi, anasimama yeye ameangalia huko ndani ya kanisa, na mimi nimefanya nimeangalia huko. Naanza kuita sasa, huku nimemshikilia, naanza kuita, unaona. Kuanzia sasa hivi wewe fulani, jina lake sasa namuita wewe fulani, nimekuchanja hizi dawa. Wewe dawa una masikio, unasikia. Kuanzia sasa hivi nimekukabidhi hii kazi, umtumie huyu fulani, umtumie fulani kupitia hili kanisa lake. Watu wote dunia nzima, pande zote kuu za dunia zimtazame yeye, wanadamu wote wamtazame yeye, wanawake kwa wanaume wamtazame yeye, wamsikilize kila anachokitamka na kila anachokiongea kiendane na maongezi yake. Hivi ninavyosema ndivyo ilivyo na iwe hivyo. Ninaita katika upande wa mizimu yangu yote na mizimu yake ikutane, ikaungane, iwe pamoja na dunia nzima na ulimwengu mzima ukaungane nami, matamshi yangu yasikike dunia nzima na matamshi yake yasikike dunia nzima. Kila atakachokuwa na kiongea kikubalike kwa mwanadamu, mtoto kwa mkubwa, kikubalike. Akitamka kitu chochote kile, akisema kwamba waumini nataka mlete pesa hizi, na nimeiamuru hii dawa, maana we dawa una nguvu, ukiagizwa unasikia, ukiagizwa unafanya kama ulivyoagizwa wewe dawa. Akitamka kitu chochote kile kwamba nataka pesa kiasi fulani mlete, yaani muumini yoyote yule, awe mtoto mdogo, awe mtu mzima, awe mzee, auze chochote kile alichonacho ndani mwake ili amletee huyu fulani ambaye ni mtumishi. Kuanzia huu muda na saa hii, hiki ninachokiongea ndivyo iwe hivyo. Basi hapo hapo moja kwa moja zile dawa ambazo nimemchanja sana naanza kuzitamka sasa. Dawa ambayo ni dawa ambayo ni samba, ambayo ni dawa ya mvuto, unaona, nimeshamchanjia. Dawa ya ihahula nimeshamchanjia. Dawa ya nani ambayo tumezindika kwenye kanisa, yani dawa zote ambazo nimezindika pale kwenye lile kanisa ninaziongea zote zile dawa kwa kuzipa maneno, kuziwekea nini, kuziwekea nguvu. Basi kupitia hapo moja kwa moja zile dawa zitatumika kadri nilivyomuelekeza. Halafu zingine ninampa za kufanyaje, za kujivukiza. Ile asubuhi, wakati wa siku ya Jumapili asubuhi, anajivukiza Anajivukiza kama akinaweza kujivukiza, zingine anaoga anajivukiza, basi akiinuka sasa kwenda kanisani, zingine nampa za kuweka mdomoni, anaweka kwenye meno yake, kwenye mwisho na mwisho wa jino na mwisho wa jino. Anafanyaje? Hasa hizo za kwenye zile za mdomoni na za huku kwenye mikono. Hasa hiyo nguvu sasa ndio inafanyaje? Itakuwa inapokezana. Anapotamka hivi na ule mkono vinaendana vyote kwa pamoja. Akifanya hivi waumini wote wanafanyaje? Wanachanganyikiwa. Kadri anavyotamka hivi, wakati unatoka sasa kanisani kwenda nyumbani, utaondoka na ile shauku sasa ya kwamba tumeagizwa hiki. Unaona? Basi ndio maana utakuta wakati mwingine hata ndani ya familia utakuta mwanamke aiza alishaingiliwa sana ile nini, yani yale madawa yalishamzidi kabisa, yani yalishamzidi. Unaona, utakuta ameshachukua hata TV au nini, ameshauza ndani, amepeleka wapi? Amepeleka kanisani, kulingana na yale maelekezo jinsi mlivyoyaelekeza nyinyi mganga.
Kwa kweli ndani ya siku kadhaa alifanyaje? Alirudi kuja kunishukuru kwamba kwa kweli mama, asante, mpaka sasa nina watu wengi, kanisa langu linaendelea vizuri. Kwa kweli nimeendelea kutibu pale, kuna wengine wamekuja, wanakuja tunawapa dawa, wananiambia kwamba mimi ni mchungaji, unaona, unamchanja tu, unampa dawa za kwenda kutumia, anaondoka, unaona. Kuna mwingine sasa aliyekuja, nipo hapo kwangu hapo Tenga hapo, yeye alipokuja akaniambia sasa, mimi mama sijaja kuaguliwa, nimesikia sifa zako mama, unaweza, watu wengi umewasaidia, unaona. Sasa mimi nimekuja hapa, lengo langu ni kwamba hapa nilipo nimekuja kwa lengo moja tu, nimekuja kutafuta kuna kitu kimoja ambacho mpaka sasa hapa nilipokuja hivi nipo peke yangu, lakini ni wachungaji wengi sana ambao wamefanyeje, wameniagiza hicho kitu nikitafute. Kinaitwa mafuta ya Kampuma. Haya mafuta ya Kampuma mama, nikiyapata haya mama, ukinipa, tuna haki ya kukupa milioni 200. Yule aliniambia mchungaji kwamba tuna haki ya kukupa milioni 200. Aliponiambia milioni 200, sijawahi kushika hata ile milioni 1 ndani ya uganga wangu. Nilistuka hivi, nikastuka. Milioni 200. Sijui milioni 200 ipoje, lakini alikuwa tu tuna haki ya kukupa milioni 200. Aliponiambia kwamba mafuta ya Kampuma, kwa kweli nilistuka, maana kile kitu mimi sikuwa nacho, na hata kule nilipokuwa nimetokea kwa babu Hembo wangu alikuwa hajanielezea kuhusu hayo mambo ya mafuta ya Kampuma. Na hayo mafuta ya Kampuma ni mjukuu wa Msukule, ndio huwaga anakamuliwa, yanatolewa yale mafuta sasa. Na huyo mjukuu wa Msukule, yani Msukule waga unatenda tendo la ndoa na fisi. Mtoto yule atakapokuja kubeba mimba, huyu salie tenda na huyo fisi, atajifungua mtoto ambaye nusu mtu nusu fisi, unaona. Sasa huyo huyo ndo anayehitajika kukamuliwa hayo mafuta. Basi hayo hayo mafuta ndio alikuja yule mchungaji anahitaji nifanyeje? Nimpe kulingana na ule umaarufu, kulingana na zile ratiba ambazo nimezitengeneza kwa wachungaji na wanafanikiwa wengine, kumbe walikuwa wanawasiliana, unaona kwamba nendeni sehemu fulani, unaona. Lakini wakati alipoanza kuelezea hayo mambo huyu mchungaji, moja kwa moja yeye mwenyewe aliniambia kwamba mama, nimeambiwa kwamba hiki kitu wewe unacho. Nimwambia kwamba mimi haya mambo kwa kweli sasa umenieleza, lakini haya mambo siyajui. Yaani siyajui kabisa, na hata sijawahi kuyaona na sijawahi kuyatumia, na hapo kwangu sina kabisa hicho kitu, na wala sikifikirii kwamba ni kitu cha namna gani. Basi akaniambiaje, ni kweli mama unavyoongea mama, ni kweli mchungaji huyo, ni kweli mama unavyoniambia. Maana mama, hata mimi nimefika hapa ndani ya eneo lako, unaona, kadri yote ulivyokuwa unanipa kule ushuhuda kwamba yule mama anaweza. Nimefika hapa ndani ya eneo lako mama, nimeangaza. Yaani mimi mwenyewe tu nimejua kabisa kwamba huyu mama kweli hapa hamna kitu. Maana mimi ningelifika hapa kile kitu ningelikuwa nacho. Mimi tu kwenye mwili wangu kwamba ningetambua kwamba hicho kitu kweli unacho. Haya mafuta ya Kampuma kweli mama hapa ungelikuwa nayo, mama ningetambua. Nilipomwambia kwamba mimi sina, aliendelea kuniambia mambo mengi mengi sana. Hatimaye kwa kweli kadiri ya kuongea na jinsi alivyonikuta mimi, akashuhudia kwamba kwa kweli mimi sina chochote, unaona. Akaanza kuniambia kwamba mama, hayo mafuta nayo yatafuta, mimi hapa nimetumwa na wachungaji. Haya mafuta mama yana maana kubwa mno.
Akafanyeje? Akajishika mfukoni. Alipojishika mfukoni hivi, akatoa kachupa, yani alitoa kachupa kadogo, unaona? Akatoa kachupa kadogo, kachupa ka nani hizi dawa za nani? Dawa za penisi, tu penisi kidogo, unaona? Akatoa kale kachupa kadogo, lakini kale kachupa yalikuwemo, unaona? Akaniambiaje, unaona mama, haka kachupa hutu tunachotuona hutu mama ni tudogo sana. Hasa mimi hapa nimekuja kwako, ungelikuwa nayo mama, ungenimiminia kwenye nini? Kwenye hii chupa ungenimiminia, na kadri unavyomimina mama kuna dawa, unaona? Sasa kale kachupa kwa juu kalikuwa kamefungwa kwa kitambaa keusi kwa juu, akaniambia kwamba haka ka kitambaa ambao kamefungwa hii chupa ya PPF hii, haka kachupa ndio kana nini?
Kana dawa sasa ambayo inayatunza haya mafuta. Mama, haya mafuta bila ya kuwa na dawa ya kuyatunza hauwezi ukawa nayo haya mafuta mama, yani utajiona kwamba unayo lakini yameshaenda. Maana haya mafuta mama yana mvuto na waga yanawaka hivi. Sasa wale ambao waga wanayamiliki haya mafuta mama, basi ndo akafanyeje? Akaendelea kuniambia kwamba haya mafuta mama, kwanza wewe ungekuwa nayo cha kwanza, unaona. Akashika tena mfukoni akatoa hizi nani pesa, unaona, akatoa hizi pesa za silver silver shilingi 5 5 hizi shilingi 1. Akaniambiaje, hizi hela mama za silver hizi wewe unaziona kwamba zimeshamaliza kazi, lakini hizi hela tunatembea nazo kwa maana ya kwamba wewe hapa ungekuwa nayo haya mafuta, ungekuwa nayo hapa haya mafuta wewe ungeyatoa kuniambia kwamba ndo haya. Cha kwanza ningesogeza hizi pesa, ningezungushia ile chupa ambayo umewekea mafuta yako, ningezungushia nikaweka kwa pembeni, halafu ile chupa tukaiweka katikati, ile chupa ambayo ina hayo mafuta tungeiweka katikati moja kwa moja, yale mafuta, zile pesa zingevutika kabisa na kuja kuganda kwenye ile nani, kwenye yani haya mafuta, yani hii chupa ingelikuwa kama vile sumaku. Halafu kipimo cha pili kaniambiaje, mama, hayo mafuta ukinipa kwamba yani ukinipa ukisema kwamba unidanganye, huwezi ukanidanganya. Maana cha kwanza ningekutuma kioo ndani mwako, ningekutuma kioo ndani mwako, ungefuata kioo, ungekileta kile kioo, unaona. Ukikileta kile kioo unanikabidhi, ukinipa kile kioo aizo unaweza kuwa nacho wewe. Yale mafuta ningetafuta kanani ka mti, unaona. Na hapo hapo tena aliponiambia kwamba kwenye kale ka mti, akajishika tena mfukoni, akachukua nini nani, akachukua kiberiti, unaona. Alipochukua kiberiti akachukua nini ganda, akachukua nani kale kanjiti ka kiberiti, akaniambia kwamba haka kanjiti ka kiberiti ndiko waka tunatumia, unaona. Yaani haka kanjiti ningekachukua nikachovya yale mafuta, ningeyachovya yale mafuta nikakipaka hiki kioo, unaona. Ningekipaka hiki kioo, halafu baadaye nikamaliza kukipaka ningekuambia kwamba mama, chukua kioo ujitazame. Ningekupa hiki kioo, ungejitazama hiki kwenye kioo, usingejiona kwenye kile kioo. Yani sio kwamba kukipaka, ni kuchukua tu hivi katone kadogo na kuchovya hivi kwenye kile kioo, halafu nakwambia kwamba jione. Unaona? Ungejiangalia hapa kwenye kioo, usingejiona wewe sura yako ndani ya kile kioo, unaona. Hicho ni kipimo cha pili. Kipimo kingine cha tatu akaniambiaje tena, ningefanyeje? Ningechovya tena mara nyingine, unaona, ningechovya tena mara nyingine, nikafanyeje? Nikakwambia kwamba niwekee usoni, unaona. Basi ningechovya hapa, ungeniwekea hapa, ungeniwekea hapa hivi usoni, unaona. Lakini kwa kuniwekea usoni mimi usingeniwekea, maana ningekuchanganya. Maana ukiniwekea tu usoni mama, mafuta ukichovya tu hivyo na unabandika hapa hivi, unabandika hapa nani usoni, usingeniona. Kwa hiyo ningekuchanganya mama, tusingefanya hilo zoezi. Ila nani taratibu zake ndivyo zilivyo. Hicho ndicho kipimo. Na kuna kipimo tena kingine tu mama ambacho yani ni vipimo vingi vingi tu ambavyo vipo, unaona.
Maana haya mafuta waga hayatunzwi kiholela holela, unaona. Hata mimi hapa nilipokuwa kuja kukuomba kuna masharti ya kufanya ili kusudi niyachukue haya mafuta, unaona. Yale masharti nikiyakosea, yani siwezi nikayabeba kuyafikisha hata hapo njiani. Haya mama, yani waga yana mvuto wa hatari, yani ni hatari. Maana ningeyachukua hata kama ukisema kwamba haya hapa nikupe, ukinipa tu hivi hivi, siwezi nikayafikisha hata hapo njiani. Wenye nayo wanaoyamiliki watakuwa wameshaniona, nitajikuta tu sina, nitaenda hewa. Anza kumuuliza kwamba hasa haya mafuta sasa namna ya kuyapata, wewe sasa unayafuatilia. Hasa hata hapa mimi kwangu ningelikuwa nayo ningekupa haya mafuta. Kwa hiyo ungeyabebaje sasa kuyafikisha kule unakoelekea, unaona? Mama, kuna taratibu za kufanya, unaona. Waga tunafika sehemu tunanunua nini? Unanunua hata sabuni, unaichokonoa kabisa ile sabuni kwa ndani, unaichokonoa sabuni kwa ndani, kile kitu ambacho umeweka unakiweka mle ndio unafunga vizuri, unaona. Na hapo hapo tena kuna dawa zake tena za kuyaruhusu hayo mafuta kutoka. Sio kwamba eti ukinipa tu ungenipa hayo mafuta kwamba ningetoka hivi hivi. Kuna masharti mama mengi, unaona. Basi nikaendelea kumuulizia. Unapomuulizia kwa undani mambo mengine anakuchenga, unaona. Mambo mengine anakueleza, unaona. Na hayo mafuta ambayo tunatumia sisi wachungaji, aidha wakati mwingine unasikia mafuta ya upako.
Huwa tunafanya, huwa tunachukua tu yani kidogo, unaona? Tunachukua kidogo, tunachanganya na mafuta mengine, unaona? Yaani huku unachukua tu kidogo unachanganya na mafuta mengine. Yale mafuta unayoyachanganya sasa yale ambayo ni mengi, sasa mafuta mengine mama tena ambayo huwa tunatumia. Sasa ukichukua sasa huku kidogo unachanganya kule, hayo mafuta ambayo ni mengi sasa ndio yanatumika kanisani, unaona, mambo ya upako, unaona. Ila hiki kitu, yani hiki kitu ndio chumvi sasa ambayo ya kufanyaje, ya kukoleza hii hayo mafuta mengine. Na mama moja kwa moja tena haya mafuta ungekuwa nayo ungekuwa kwamba wewe unao kama ninavyokuambia kwamba wewe ni tajiri, ukiyapata haya mama yana uwezo ya kukupeleka hata kama ni kwenye benki.
Yana uwezo wa kukupeleka hata, yani unaenda mama sehemu yoyote ile unaenda, unafanya unavyoweza, unafanya unavyotaka. Haya mafuta mama ukiyapata unafanya unavyotaka. Unaweza kwenda kuingia kwenye benki yoyote ile, ukiingia kwenye benki yoyote ile, yani kama ni pesa unaenda unachukua pesa unayoitaka kwenye benki kupitia haya mafuta mama. Ukiwa na haya mafuta ninavyokuambia hivi ndivyo ilivyo, yani mama wewe jitahidi. Basi akawa ameniachia namba za simu kwamba siku ukifanikisha kwamba umeyafanikisha, jua kabisa mama kwamba hata uganga hautaufanya tena. Basi niliendelea kumuuliza mchungaji kwamba ina maana hayo mafuta umesema kwamba waga yale mafuta waga mnayachanganya na nani na mnachanganya na mafuta mengine kwa ajili ya kutumia kwa ajili ya upako, na yale mengine yanayobaki yenyewe yanatumika kwa njia gani? Unaona, basi yule mchungaji azidi kunielekeza. Basi hapo hapo yale mengine yanayobaki waga tunayatumia kwa ajili ya hapo hapo kwenye madhabahu, maana pale kwenye madhabahu waga tunatumia, yani unafanyaje, unachukua kidogo unatumia hapo hapo kwenye madhabahu ili kusudi waumini wote kile kinachoendelea hapa kwenye madhabahu, unaona, yani waumini wote kule wanakuwa hawaoni kinachoendelea hapa kwenye nini, kwenye madhabahu. Yani utafanya mambo yako unavyoweza unavyotaka wewe kwenye madhabahu, utafanya mambo yako yote hapo kwenye madhabahu, utatenda kile unachokitaka wewe mwenyewe hapo. Unaona, basi kule waumini wote watakuwa hawaoni kabisa kinachoendelea ni nini kwa yale mengine. Haya ambayo tumeyachanganya sasa yenyewe yanatumika kwao sasa kuyafanyeje, kuyatumia mafuta ya upako na yani kadiri ya wao waumini wote tunafanyeje, yanatumika kwao, unaona. Ila haya yanayobaki, unaona, na maana ya kuyatumia kwenye madhabahu, maana ya kufanya kusema kwamba wasione, maana hayo mafuta ukiyachovya kidogo unajipaka kidogo, unaona, hata ile madhabahu tu ukidondoshia kidogo ile madhabahu yote wanakuwa hawaioni, wataona wao kwamba ni kawaida, lakini kuna vitu ambavyo vinaendelea pale kwenye madhabahu hawavioni. Ndio maana ya hayo mafuta, na ndio maana mama, hayo mafuta hata kule utakakoenda wewe kuyatafuta hayo mafuta, unaona, unaweza kumwambia mafuta ya msukule, anaweza kukataza kwamba usiseme hivyo, sema kwamba natafuta mafuta ya giza. Na ndio maana yanaitwa mafuta ya giza, maana ukijipaka ukiyatumia kadri inavyotakiwa, yani mtu hakuoni kabisa. Hata kama ni mchana ukijipaka, mtu hawezi akakuona, mwanadamu yote hawezi akakuona. Hata kama una nani, hata kama kifaranga ka kuku kikapaka, utakuwa unakasikia tu kanalia kanalia, lakini haukaoni mama. Ndio maana ya kuitwa mafuta ya nini? Mafuta ya giza. Kwa hiyo mama, hata kama ukienda unaulizia kwa mtu mwingine unaweza ukamuuliza, unaona, kwamba mafuta ya msukule, aweze akakujibu. Unaona, asilimia kubwa unauliza kwamba mafuta ya giza ndio jina kabisa linalotumika katika kazi inayofanyia inayotumika, maana ni mafuta ambayo ya giza kweli. Mtu unafanya mambo ya giza, ambacho kitu ambacho sio cha kuonekana.
Zile dawa walizokuwa wanazifuatilia wachungaji kwenda kuweka kwenye makanisa yao ili kupata mvuto wa watu, unaona. Kulikuwa na dawa moja ambayo ile dawa tulikuwa tunaitengeneza kwa kutumia pesa, na ile dawa nitakapoitengeneza mimi ambaye ni mganga, unaona, chanzo cha kuipata ile pesa ni pesa ya kwenye msiba, unaona, pesa zinazochangwa kwenye misiba. Hizo pesa sasa wewe ambaye una shida na ile pesa kulingana na taratibu zako, mimi ambaye nilikuwa mganga, taratibu zangu nilizo nazo, unaona, naangalia ile pesa iliyochangwa pale kwenye msiba, zitakapochukuliwa zile pesa kwamba hizi pesa chukueni, nendeni mkahemee chakula cha kwenye msiba, mkahemee hiki na hiki, unaona. Mimi sasa ambaye nina shida na ile pesa, ninajua umana wa ile pesa, nitakuwa na pesa yangu nyingine taslimu niliyotoka nayo nyumbani. Ile pesa nitakayokuwa nayo kama shilingi 10,000, 2,000, unaona, ile pesa ndio nitaichukua. Kama tumepewa pale kwenye msiba, labda wametoa shilingi 30,000 au wametoa labda hata shilingi 40,000 ya kwenda kuhemea chakula cha kwenye msiba. Hiyo shilingi 40,000 mimi nilikuwa na shilingi 10,000 hapa kwenye nani niliyotoka nayo nyumbani, ile ya kwangu. Nachukua hii 10,000 ninaijaza huku, nachukua hii shilingi 10,000 iliyotoka kwenye mfuko wa maafa, unaona. Nachukua hiyo pesa, nikichukua hiyo pesa ninaitunza mimi kama mimi. Nitakapoitunza hiyo pesa ndio narudi nayo nyumbani na chakula, labda tuseme kwamba sasa hivi kwa vile watu siku hizi hawachangi chakula, imeshakuwa ni hali ngumu, lakini mambo ya kama vile vijijini kule watu wanachanga, mtu anapeleka udaga, anapeleka tu mahindi tu nini, hayo hayo mahindi nachukua mahindi ya kwenye msiba, nachukua na nani, hata kama ni mtama nachukua na hiyo hiyo pesa sasa, unaona, na mti sasa ambao ni mti wa kuchanganyia hizo nini hivyo vitu, unaona. Hiyo pesa ndio inatumika sasa kutumia mambo ya nini, Mambo ya kutumia sasa, kama ni mtu amekuja mchungaji anahitaji dawa za mvuto sasa kwenye nini, kwenye kanisa lake, dawa za watu wawe wanatoa pesa nyingi, unaona. Maana msiba kama msiba ukitokea, wewe hata kama uwe hauna pesa nyumbani kwako, msiba ukitokea, ni lazima ile pesa uipate upeleke wapi? Upeleke kwenye msiba. Hauwezi kusema kwamba hii mimi sasa sina pesa, ningoje nikae tu. Utajitahidi kwa hali na mali upeleke wapi? Kwenye msiba hiyo pesa. Kwa hiyo hata zile dawa tutakapozitengeneza pale, unaona, atakapokuja huyu ambaye ni mchungaji anahitaji hizo dawa, nitakapompatia zile dawa, hata wewe muumini wa lile kanisa, kulingana na hii shauku ya huo mlolongo wa kwenye msiba, unaona, akikuagiza kama ni kupeleka pesa, yule mchungaji niliyempatia zile dawa, utafanya uwezavyo ipate ile pesa upeleke. Ilikuwa inaitwa ile dawa ni dawa ya mvuto, unaona, jina inaitwa ni samba ya Ihadeke. Kwa Kisukuma samba ya Ihadeke ni dawa za mvuto hizo, unaona. Sasa namna ya kuzitengeneza sasa inatumika kupitia pesa ya kwenye msiba. Kama ninavyoeleza hivi, kama kuna waganga wapo hapa na wachungaji wengine walikuwa wanapewa zile dawa, hawajui kwamba ni dawa zinamaanisha nini, anapewa dawa ya mvuto. Kuanzia leo mjue kabisa kwamba hizo dawa zinaambatana na masuala kama hayo, unaona. Kwa hiyo mimi nitaeleza tu kwamba masuala yale nilikuwa nayafanya kulingana na zile dawa nilizokuwa nazifanya. Hii dawa ninayoieleza hii ya kuhusu na mambo ya mvuto, unaona. Hii dawa ya mvuto hii kwa msemo mwingine kwa Kisukuma inaitwa dawa ya ngweshi, unaona. Yaani ngweshi ni kitu ambacho ni mvuto wa kuvuta watu. Na wakati nitakapoanza kumchanja na mimi mchungaji nimemkalisha kwenye kanisa lake, ninamchanja, namtengenezea hayo mambo, unaona. Moja kwa moja hata kama ni mtu akitokea kule, akikanyaga tu kwenye ule mlango, moja kwa moja atakuwa na ile shauku, unaona, kulingana na zile dawa ambazo nimempa mimi mchungaji amekuja kwangu nimempa zile dawa, unaona. Kulingana hizo dawa, maana kilio waga ni shinikizo la kila mmoja, unaona. Kwa hiyo kulingana na hizo dawa zote, unaona, nitakapomtengenezea mchungaji, hata kama ni wewe atakapokuambia wewe ambaye ni muumini wake kwamba nahitaji kitu hiki, unaona, utakimbia kwa hali na mali, hata kama kuna kitu ambacho umekibanabana kwamba hiki ndio nibakize balance ya nyumbani na nini, utauza hata kama ni TV, utauza hata kama ni nini, ili kusudi upeleke zile pesa, unaona. Pale unapofanya hivyo, sio wewe, ni hizi dawa ambazo nimempa mimi mganga, ni hizi dawa ndo zinakupa hiyo shauku ya kufanya hayo mambo. Unaweza ukaamini kabisa kwamba hata familia ilale njaa. Aidha utakuta wanawake wengine wako wanachukua mavitu ndani ya nyumba zao, anachukua vitu vya mume wake anaviuza, anafanya nini, wazo liko kanisani, anakimbia kanisani. Ni mambo yako huku nyuma, si kwamba eti anampelekea Mungu. Huyo sio Mungu, kuna mambo huku nyuma. Kwa hiyo mimi hiki ninachokieleza, ndugu wa Tanzania na dunia nzima kwa ujumla, inisikie kabisa na kunielewa hiki ninachokieleza, unaona. Na nitakapomaliza kueleza hiki kitu, jamani, mkae na kutafakari na kukifanyia kazi. Maana hili ninalolieleza, kuna baadhi ya watu wengine ambao walishafilisika ndani ya nyumba zao, walishafilisika kabisa. Mtu ana haki ya kuuza hata kiwanja apeleke pesa kwa mchungaji, unaona. Lakini yule mchungaji anayempelekea si halali ya Mungu, anapeleka kwenye nguvu za giza. Unapopeleka vile vitu vyako wewe kule, unaenda kujisimika na wewe. Kumbuka kwamba shetani ni roho, unaona. Unapoenda kule moja kwa moja anakupokea. Mimi yule mchungaji anapokuja kwangu, mimi mganga, kwanza nitamkabidhi ndani ya mizimu yangu, nitamkabidhi kwenye mizimu yangu, unaona. Nitakapomkabidhi sasa, atakapotoka huku moja kwa moja, atakapoanza kutamka, ameshaungana na mizimu yangu mimi, japokuwa nimemuomba Mungu, lakini haya mamizimu yatainuka. Na Mungu jinsi alivyo wa hekima na mjanja, Mungu utakapofanya hivyo, unaona, kumchanganya hivyo, Mungu anga anatega tu mgongo hivi, anaangalia kwamba kumbe mnaniita, kumbe tena mna mambo mengine. Anatulia, anasikiliza unachokifanya. Utafanikisha mpaka utajua kwamba Mungu ndio huyu, sio Mungu. Muangalie vizuri kabisa haya mambo nayoyaeleza. Na hivi ninavyoeleza si kwamba eti wote dunia nzima wanatumia haya mambo. Kuna wengine wanaomlilia Mungu kwa roho na kweli, wanafunga kabisa, wanamlilia Mungu, wanapiga magoti, Mungu uko wapi? Mungu uko wapi? Lakini hiki ninachokieleza, wewe uliye mchungaji unatumika kwa nguvu za giza, Mungu ameshashuka. Unatakiwa tu muombe Mungu na upige magoti umuulize Mungu uko wapi, atakujibu. Unaona? Basi kupitia imani ya Mfalme Zumaridi, mamlaka ya Bwana Mungu chini ya jua, mimi namshukuru Mfalme Zumaridi kwa kuniokoa. Alinijua kabla sijazaliwa. Maana haya mambo mimi nimelia sana. Nimelia sana, sikutaka kutumikia uganga mimi. Lakini kulingana jinsi nilipokuwa nimebanwa, sina msaada. Nikaenda kwa wachungaji ndo hao hao. Unaona? Kumbe hao wachungaji ndo na wenyewe ndo kama mimi. Sasa unakosa msaada. Lakini kumbe ukimfuata Mungu, Mungu wa kweli sehemu alipo hakuna cha mizimu kwamba kuna mizimu mikali. Kwa hiyo hata nyinyi, mimi ninachowaomba kabisa, mumshike Mfalme Zumaridi kokote kule mliko, mnaonisikia nchi tofauti tofauti.
Si Mfalme Zumaridi, wewe piga magoti, hata kama ni leo, piga magoti, ongea na Mungu wako, ongea na Mungu kabisa, ongea na Mungu, umsisitize Mungu kwamba Mungu, mimi nina shida na wewe Mungu, nina shida na wewe Mungu uliyeniumba, kunishusha chini ya jua. Mungu upo wapi? Mungu upo wapi? Maana mimi nilikuwa mganga na mimi nilikuwa namlilia mno Mungu, japokuwa nilikuwa mganga, nilikuwa namlilia mno, lakini tazama alianza kunionyesha mpaka hadi leo nipo kwa Mfalme Zumaridi. Ndugu wa Star TV, mimi nitaeleza kwamba hata ushahidi wangu ni huu hapa. Hiki ni kitabu ambacho nilikuwa natumia kwenye uganga wangu, na hiki kilikuwa ni kitabu cha kujaza wagonjwa wanaokuja. Maana nilifika sehemu waganga tukajisajili, ikaonekana kwamba uganga unaleta matatizo, watu wanaua albino kwa ajili ya uganga, unaona. Lakini katika sehemu tukawa tumepata hivi vitabu, unaona. Ndio maana mimi nilipofika kwa Mfalme Zumaridi nikakusanya kila kitu chote kabisa, mambo ya uganga nini, makorokoro yote nilikusanya, nikaleta kwa Mfalme Zumaridi, yakachomwa moto. Na hata hiki kitabu ninakiona tu kwa ajili ya kufanyaje, ya ushuhuda, unaona. Lakini mambo mengine yote nilishaleta kwa Mfalme Zumaridi. Hata hii ngoma mnayoiona imesalia hapa ili kusudi kwa ajili ya ushuhuda dunia nzima na ulimwengu, mimi mnijue kwamba nilikuwa mganga. Leo sio mganga tena. Hata waganga wenzangu, kuna katibu wa waganga hapa Igombe, wananijua vizuri sana, wakiniona sasa hivi wananijua vizuri sana, wananijua mimi.
Mtumishi wa Mungu mahali hapa ameongea vitu vingi sana. Yaani hata mimi mpaka natetemeka jamani. Ameongea mambo mazito ya kushangaza. Unaweza kuangalia hapo ndugu mtazamaji wa Star TV, angalia ametibu mpaka wachungaji. Ameeleza kwa habari ya hii pesa ya msibani. Pesa ya msiba ameieleza mahali hapa kwamba anakwenda kwenye msiba, anafuata juu chini ili achukue ile pesa ya msibani na mahindi ya msibani kidogo na mtama wa msibani kidogo, anaenda kutengeneza. Kisha mchungaji anakwenda kumpa ngekewa, ile dawa ya ile hela anamchanjia mchungaji katikati ya kanisa lake. Baki usiku hapo anamchukua usiku, anamweka katikati ya kanisa lake kwenye madhabahu, anamchanja. Akimchanjia ile pesa tayari, wewe akikwambia leta mchango fulani, kwa sababu ile pesa msibani hakuna mtu ambaye asiyechanga msibani. Msiba watu wote mara asilimia zote wanachanga. Kwa hiyo na wewe lazima utatoa tu pesa, lazima utaiendea. Hasa mnaweza mkaangalia watumishi wa Mungu jamani, ndugu watazamaji wa Star TV. Haya mambo ni makubwa sana. Kumbe kuna wachungaji wengine ambao wanatumia nguvu za giza. Sio Mungu anayewatumia. Lakini wewe unasema kama napeleka vitu kwa mchungaji, mnafilisiwa tu. Mnazidi kuishiwa, pesa zinaisha, mnafilisiwa. Kumbe ile ule unasema kama unampelekea Mungu, unampelekea shetani. Kupitia pesa yako, sadaka yako, unajiungamanisha na shetani kuzimu bila kujua wewe. Umeona watumishi wa watu? Ndivyo hivyo watumishi wa Mungu. Sio wachungaji wote watumiwa na Mungu. Na kushauri ndugu mtazamaji wa Star TV, wewe usikajua sadaka yako je, unaipeleka kwa Mungu wa kweli au unaipeleka kwa mchungaji ambaye ameshapita kwa uganga wa kienyeji au mchungaji ambaye ameshapitia Freemason. Umeona? Unakuja mbele ya mchungaji unajua naenda kwa Mungu, napeleka sadaka kwa Mungu. Kumbe unapeleka, unajiungamanisha na mitandao ya kishetani. Unajikuta mtumishi wa Mungu unatoa sadaka, kumbe unatoa pesa zako kuzimu. Na wala hauoni mabadiliko yoyote, unazidi kuwa na giza, unazidi kuwa na uchafu tu wa kishetani wa kufunika. Na mshukuru sana Mungu kumleta mama huyu kwa Mfalme Zumaridi. Ina maana amefichua mambo ya wachungaji, ameyaweka wazi. Umeona? Kaweka wazi wachungaji wanaotafuta waganga. Ameelezea habari ya mafuta ya mjukuu wa Msukule. Ameelezea kama kuna mchungaji alienda kwake anaomba mafuta ya mjukuu wa Msukule, kama mafuta hayo wanayatumia kama mafuta ya upako. Sasa angalia. Tazama watumishi wa Mungu, mafuta ya upako. Tunamwagiwa mafuta, tunakanyaga mafuta, tunanyweshwa mafuta. Hebu angalia hayo mafuta unayotengenezewa. Je, unajuaje kama mafuta ya kweli ya upako? Je, kama mafuta ya mjukuu wa Msukule kama jinsi alivyoongea mtumishi wa Mungu mahali hapa? Mchungaji anakwenda kutata mafuta ya mjukuu wa Msukule, lakini wewe ukiletewa unaambiwa ni mafuta ya upako, unayakimbilia. Wengine mnayanywa, wengine mnayachanganya kwenye osheni, wengine mnayapaka, wengine mnayakanyaga chini mafuta. Mnazidi kuunganishwa, ndugu watazamaji wa Star TV, mnazidi kushuka kuzimu, ndugu watazamaji wa Star TV, mnazidi kupotea na kuteketea, ndugu watazamaji. Huyu ni Mungu amemleta huyu mama mahali hapa. Huyu mama alitokewa na Zumaridi mpaka kufikia hatua amefika mahali hapa, akatokewa na Zumaridi, akaletwa mpaka kanisani katika usingizi.
Kesho yake akamfuata binti yake akamwelezea, akamwambia huyo ni Zumaridi, twende. Baada ya kuja mahali hapa alimkuta mfalme Zumaridi na vazi lake ambalo alimtokea nalo mara ya kwanza mwaka 2013 kwenye usingizi, ndiye alimkuta amelivaa hilo vazi hilo. Unaweza kaangalia ndugu mtazamaji wa Star TV kama huyu ni Mungu amerudi. Huyu ni Mungu amerudi kutuokoa wanyonge, kutupa msaada wanyonge. Huyu mama asingetokewa na huyu mama, ina maana alikuwa na karama ya Mungu ndani. Shetani akaiwahi ile karama, akaiwahi, akampandikizia mizimu ya kiganga. Umeona? Baada ya kufika mahali hapa, mizimu yote ilitolewa, mizimu ya kiganga yote ilikaushwa, ikatolewa ndani yake. Akaanza kujifunza. Sasa hivi mahali hapa takribani ya mwaka mmoja, akaanza kujifunza habari ya utumishi. Nikaanza kumpa maelekezo ya kimungu, utakatifu wa kimungu. Nikaanza kumpa toba, toba ya kweli, utakaso wa rohoni, kwanza kutubia makosa yote aliyofanya kipindi mganga. Aliua roho ngapi kipindi mganga? Alichanja mpaka wachungaji. Wale wachungaji aliwapa dawa, wale wachungaji wakaenda kwenye makanisa yao, wakaenda kurusha zile dawa, zile dawa zikawavaa watu kupitia yeye. Kwa hiyo akatubia makosa. Ametueleza pia kwamba wachungaji anapiga chale ndogo ndogo za ambazo hazionekani. Umeona ndugu wa mtazamaji wa Star TV, chale ndogo ndogo za unga vigae humu, akifanya hivi huwezi kumjua. Bwana Yesu asifiwe. Umeona ndugu mtazamaji, kumbe anakushikia madawa. Anafanya pokea, mnaanguka, mnamwagika, kumbe ni nguvu za giza, mnazidi kuteketeza, kuzabishwa kuzimu nafsi zenu. Wanadamu najua kama ni nguvu ya Mungu, kumbe ni nguvu za giza. Na ni wengi wanaotumia uchawi, lakini sio wote. Wengi ambao wanatumia nguvu za giza. Wengine ni halali kweli, wanamtumikia Mungu wa kweli, lakini unakuta na wenyewe nguvu ya Mungu ndani yao haimo, lakini wanajijua kama Mungu wanamtumikia Mungu wa kweli. Umeona? Wengine wanakwenda kwenye uganga na kuanza kupiga chale fupi za umu. Unakuta mchungaji anapiga suti mpaka hapa, anapiga shati ndefu mpaka hapa. Huwezi kukuta mchungaji anavaa shati fupi, kumbe anaficha chale. Watumishi wa Baba, huyu ni Mungu amemleta mama aumbue watu, wanazidi kuteketea. Anajua kwamba mimi namtumikia Mungu wa kweli, na mwabudu Mungu wa kweli, natoa sadaka ya kweli, kumbe uongo. Muulizeni Mungu ili mpate kujua kwamba Mungu amekalia wapi. Ndugu watazamaji, hauwezi kujua kama sehemu ilipo kuna Mungu wa kweli au kuna uchawi, au mchungaji yule ana ilizi, au amejiunga Illuminati, au amejiunga Freemason. Wapo wengi sana, robo tatu wamejiunga katika mitandao ya kishetani. Robo, naweza kusema robo ndio wanaita Mungu. Robo tatu wanatumia uchawi. Watumishi wa Baba, na kuomba sana ndugu mtazamaji, usipuuzie maneno haya. Huyu mama ni Mungu amemleta mahali hapa apone taifa, taifa lipone, taifa lifunguliwe. Watu mtafuteni Mungu wa kweli, ombeni ndugu wa Tanzania, ndugu dunia nzima, pigeni magoti, muombeni Mungu aonyeshe amekaa wapi. Mungu ni mwaminifu, atawafunulia. Huyu mama alikuwa anaomba, Mungu Baba, ponya watu wako. Mungu Baba, Mungu Baba kweli alikuwa anamuomba, akamtokea, akamuonyesha sasa sehemu alipokaa, aachane na uganga ili amfuate Mungu wa kweli. Na kweli Mungu yote aliyokuwa anamuonyesha yametimia. Tazama, mimi hapa naongea ni Mfalme Zumaridi. Mamlaka ya Bwana Mungu wa kweli yuko ndani yangu. Sina ujanja, sina longolongo, sina dawa, sina uchawi. Ni laiti ningekuwa na uchawi nisingemweka yule akaongea mambo ya uchawi mahali hapa. Amefunua mpaka wachungaji. Kama ningekuwa natumia dawa nisingeliweka hapa afunua wachungaji. Na maana mimi na yeye nilikuwa kitu kimoja. Lakini namtumia Mungu wa kweli aliyenitokea nikiwa darasa la tatu, akasema na mimi kwa habari ya dunia. Na ndio maana leo Mungu huyo analeta watu kama hawa watoe siri ili wanadamu mpate kupona, mpate kuokolewa. Mnatembea wanadamu, mnatoa sadaka, kumbe sadaka ambazo mnazitoa mnajiunganisha kuzimu. Hamtoi kwa Mungu halali. Mateso yanazidi, magonjwa yanazidi, mikosi inazidi na laana zinawaandama, kwa sababu sadaka zenu mnatoa kwa shetani. Amen. Imempendeza Mungu aliyekaa ndani ya kifua cha Mfalme Zumaridi kuitoa hii siri, kuiweka hii siri hadharani na kumleta mlengwa mwenyewe, na kitabu chake cha uganga amekionyesha mahali hapa. Kitabu cha uganga amekionyesha, madawa yake kuja mahali hapo, haya hapa ya uganga yaliyoteketezwa akachomwa na Mfalme Zumaridi, na mpaka sasa anamtumikia Mungu wa Zumaridi, yuko chini ya mkono wa Mfalme Zumaridi. Angalia ndugu mtazamaji, mchungaji anachanja katikati ya madhabahu yake usiku.
Anamwendea mganga. Ndio chale katika madhabahu. Ndugu mtazamaji, na wewe mchungaji unayefanya mambo haya, ninakusonga kidole. Mungu wa majeshi, Alfa na Omega, hakika usipotubu na kumfuata Mungu wa kweli, unakwenda kuangamia, unakwenda kuteketea. Moto wako sio mdogo, maana umeangamiza watu wengi kupitia huo mkono. Unawapa mkono, kumbe una nguvu za giza. Watu wanamiminika chini, watu wanaanguka, watu wanalaliana, watu na mapepo. Kumbe mapepo yanayoibuka ni nguvu zako za giza zinaibua mapepo ndani. Unawapa watu mapepo, wanapiga kelele, watu wanakuamini kwamba ni mtumishi wa Mungu. Hakika Mungu ameturudia, amerudi Mungu wa kweli ndani ya Zumaridi kuja kufunua uovu wa wachungaji, wachungaji hewa, wachungaji feki, wachungaji wanaotumia madawa, wanaotumia uchawi, wanaozindika makanisa yao. Hakika ndugu watazamaji, chukua tahadhari, piga magoti, muulize Mungu aliyekuumba, Baba, umekalia wapi? Nataka nikuabudu kwa roho na kweli, nisije nikateketea, nisije nikaangamia Baba, nisije nikajiungamanisha na kuzimu, nikaja nikaondoka duniani nikajikuta kuzimu, nikajikuta kwa shetani, nikajikuta nimekuwa msukule. Watu wengi wanakufa wanajikuta misukule, kumbe wengine wanaunganishwa na wachungaji, kumbe wengine wanaunganishwa na mapasta. Wanapokatika duniani, wanapozikwa, wanachukuliwa, maana tayari zile nguvu za giza zinakuwa tayari ziko ndani yao, zimeshawavaa kupitia mikono ya wachungaji, kupitia mafuta ya wachungaji, mafuta ambayo tumeshaelezea mahali hapo ya mjukuu wa msukule, unakuta umeshayanywa, umeshajipaka, umeshayakanyaga, umeshayakalia, umeshayachukua, unao ndani ya nyumba yako, kumbe yamechanganywa na mjukuu wa msukule. Tazama huyu mama aliambiwa na yule baba mchungaji, akaambia ya kwamba ukinipatia mafuta ya mjukuu wa msukule nitakupa milioni 200. Hebu angalia ndugu mtazamaji wa Star TV, hebu angalia, hakika roho yangu inaniuma, naongea hapo kwa uchungu wa ndani ya roho yangu kabisa. Anaambiwa atakupa milioni 200. Ina maana mafuta hayo yana usamani, yanavuta watu, watu wanavutika, watu wanamiminika, pesa inapatikana. Haoni shida kumpa mganga milioni 200, milioni 200, kwa sababu anaelewa kabisa kwamba hizo milioni 200 sio kitu. Nikiyapata mafuta nimepata hela, nimepata mvuto. Jamani, ndugu watazamaji, tumwombeni Mungu wa kweli aliyetuumba. Omba Mungu akuonyeshe amekalia wapi. Mungu aliyekuumba. Hakika na uchungu, kwa sababu ninaamini Mungu amekaa ndani ya kifua changu, na ndio maana naongea kwa uchungu, nielewe. Wewe unayeteketea, wewe unayepotea, ninaongea kwa uchungu, nielewe. Nakupa formula ya kumwendea Mungu. Hii ni formula ya kumwendea Mungu aliyekuumba. Omba rehema kwanza, omba toba kwanza, dhambi zako zote ziweke pembeni, anza futa, msamehe uliyembeba ndani ya roho yako. Kama ni mume wako msamehe. Unapoingia katika maombi ya Mungu akuonyesha amekaa wapi, msamehe kile uliyembeba. Roho yako iungamanishe na Mungu Baba aliyekuumba, Mungu wa mbinguni. Piga magoti, anza kumsihi Mungu. Baba nitakase, Baba nisamehe, nataka nikuhoji umekalia hapo na unionyeshe. Omba, kaa rohoni, jisafishe, jitakase, jitenge na makundi, jitenge na magenge ya mizaa. Omba, jitakase ndani ya siku 7. Ukimaliza maombi ya siku 7, piga magoti, muulize Mungu, Baba umekaa wapi? Sitaki kupotea Baba. Wachungaji wamekuwa waongo, wanatuambia wana nguvu za Mungu, kumbe hizo ni nguvu za giza. Wanadondosha watu wengi, maelfu wanadondoka chini, kumbe ni uchawi. Baba nakuomba ulionyeshe umekalia wapi? Ni mtumishi gani umemtuma hapa duniani? Nimsikilize yeye. Omba, mng'ang'anie Mungu aliyekuumba, mng'ang'anie usipotee, mng'ang'anie usiangamie. Omba kwa uchungu, piga magoti, tengeneza madhabahu ndani ya nyumba yako, tengeneza madhabahu ya kumhoji Mungu, umekalia wapi? Sitaki kupotea, sitaki kuangamia, sitaki kuwa msukule Baba, sitaki kuteketea. Piga magoti, mhoji Mungu. Hakika nakwambia ndugu mtazamaji wa Star TV, utakapopiga magoti kwa maombi ndani ya roho yako, roho umeimina mbele za Baba, huna hasira la chuki, dhambi umeziondoa, Mungu atakutokea kwa sura ya mtumishi aliyemtuma hapa duniani. Na unapoingia kwenye maombi hayo, usimuweke mchungaji wako ndani ya ufahamu wako, ndiye atakaye kutokea. Usimuweke mchungaji mkubwa unayemwona ni mchungaji mkubwa, ufahamu wako hautaelewa. Kama mchungaji mkubwa ndiye aliyetumwa na Mungu, anayejua ni Mungu pekee, usitishwe na mamilioni ya watu, Usitishwe na nguvu zinazorushwa na dondoka watu, usitishwe hata shetani anayo. Muombe Mungu kwa uaminifu. Mchungaji wako hata kuchunga mweke pembeni. Huyo ndiye mwangaza Star TV kwenye nini? Mweke pembeni. Awe ni wa nchi za nje, awe ni wa Tanzania, awe Zumaridi, weka hapo pembeni. Kisha ingia kwenye maombi. Omba Mungu akupe mtumishi ambaye amemtuma na kwambia atakutokea. Kama ni Zumaridi ametumwa na Mungu, atakuja mbele yako na atasema na wewe na atakupa sheria za kimungu. Mungu atasema na wewe kupitia mtumishi wa Mungu. Na utakapotokewa usirizike. Mwambie Mungu, sema tena. Sema tena. Sitaki kujikuta niko msukule mimi. Sema tena. Akija tena kwa mara nyingine wewe mtumishi, mwambie tena, sema tena. Rudia kwa mara ya tatu, nionyeshe. Akija kwa awamu tatu, sadiki na kuamini, huyo ndiyo Mungu. Na kukaribisha sana wewe mchungaji unatumia nguvu za giza, karibu sana kwa Mfalme Zumaridi. Nikupe tu nguvu ya Mungu. Usipoteze watu mchungaji. Acha tamaa ya pesa. Kesho yako ni mauti. Kesho yako ni kilio cha milele. Kesho yako mchungaji ni moto. Kesho yako utaangamia mchungaji. Na kushauri mchungaji, Zumaridi ana nguvu ya Mungu. Ninakukaribisha, nitakupokea, nitakufundisha jinsi gani ukae katika hali ya utakatifu na rohoni. Nguvu ya Mungu iliyomo ndani yangu itakuingia. Acha kutaka tamaa ya pesa na kupoteza watu. Hao watu unaowapoteza, unaowadidimiza, ipo siku watalia juu yako. Utaangamia milele na milele. Jehanamu za kusaga, utaangamia. Damu za watu uliopoteza zitalia juu ya kichwa chako mchungaji. Kabla adhabu ya milele haijakupata, ninakualika na kukaribisha, njoo kwa Mfalme Zumaridi. Dawa zote uzitupe, uchawi wote unaotumia kupata watu kanisani tupa, machale yote njoo ni yaue ndani ya mwili wako, na kushauri njoo. Uko nami Mfalme Zumaridi, mamlaka ya Bwana Mungu ndani yangu. Karibu sana Mwanza Iseni. Kuna namba za simu hapo chini zinapatikana. Hizo namba kama katika mawasiliano unazichukua, watupigia simu, unaweza kututumia picha, tukakuhudumia na kuomba ukaribie Iseni. Na kama uko Mwanza tuko Iseni karibu na ofisi ya idara ya maji. Kama uko mikoa mbalimbali, Dar es Salaam, Kongo, wapi wapi, Mozambiki, Ulaya, wapi, utachukua namba za simu kwa mawasiliano zaidi na huduma. Tuna huduma za kukutabiria. Unakaribishwa utabiriwe, mambo yako yote yatafunguliwa, magonjwa, mikosi, laana, nini nini. Kama ukafunguliwa ukapona leo ni mtumishi, hata utapona magonjwa yako, utapona mikosi ulionayo, utapona laana ulizonazo, utatolewa uchawi, utatolewa nini. Unaweza kuwa una uchawi, unatamani kuuacha, hauwezi. Zumaridi ni kikomo, anang'oa uchawi ndani ya mwanadamu. Barikiwe sana, bye bye.
Mtazamaji wa Star TV, usikose kuangalia kipindi cha ibada iliyojaa shuhuda, maombezi, utabiri kutoka kwa Mfalme Zumaridi kupitia Star TV kila siku ya Jumapili kuanzia saa 12:30 jioni hadi saa 1 kamili usiku. Pia unakaribishwa kuhudhuria ibada siku ya Jumapili ili ushuhudie nguvu ya uponyaji. Kwa mawasiliano piga simu namba 0658543165, 0768292116, 0766500374, 0742036037 au 0788658966. Pia usikose kufuatilia chaneli yetu ya YouTube kupitia ZumaridiNews TV.